Ebwana, hatimaye mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ameamua kumjibu direct kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kwamba siku ya tarehe 2 mwezi wa 9 Wasafi Festival kwa mara ya kwanza inakwenda kuanzia mkoani Mtwara, sehemu ambayo mwanamuziki Harmonize alitoka kule, na anasema kwamba Wasafi Festival kwa mwaka huu itazunguka mikoa 10, na Diamond Platnumz alisema kwamba atatamani sana ama atafurahia sana kama Harmonize atafungua moyo wake na kuja kujumuika na Diamond Platnumz kwenye jukwaa moja la Wasafi Festival kwenye viwanja vya Nangwanda sijaona pale mkoani Mtwara, kwa sababu Harmonize ametoka Mtwara na pale Mtwara ndo mjengoni kabisa kwa mwanamuziki Harmonize, na Diamond Platnumz Simba baba lao ndiye mwanamuziki ambaye alimsaidia Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ndio maana leo hii Harmonize mnamfahamu kwa sababu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa tuzungumze kitu ambacho Harmonize amekiandika baada ya Diamond Platnumz kwamba atatamani sana Harmonize apande jukwani, lakini Harmonize ameamua kukanusha kauli hizo kwamba hawezi kupanda jukwaa moja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa nipo na mwamba hapa na yeye anaweza kuchangia maoni kidogo. Bwana, umeonaje ujumbe wa Harmonize kwamba haitotokea kwenda kupanda jukwaa moja na mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye Wasafi Festival pale Mtwara? Karibu.
Na mi nafikiri yeye angekubaliana tu na kauli ya Diamond Platnumz kuweza kushiriki kwenye hii Wasafi Festival ambayo inaanzia pale nyumbani kwake kabisa Mtwara.
Maana yake kwamba Harmonize angekuwa mwenyeji wa Diamond Platnumz pale nyumbani mjengoni Mtwara pale.
Ya, Harmonize ilitakiwa yeye akubaliane kupanda jukwaa moja na Diamond Platnumz au kumpokea Diamond Platnumz kwenye mkoa wake.
Sawa, Harmonize anasema kwamba haitotokea, asiwadanganye, lengo lake ajaze achambe, tumejaza kwao. Hiyo sasa nifafanue kidogo hapo. Harmonize anasema kwamba haitotokea kwenda kujumuika na Diamond Platnumz pale jukwani, lengo lake Diamond Platnumz ajaze show pale Nangwanda ili achambe tabia mbalimbali za nani, za Harmonize, kwa sababu najua kabisa kwamba unafahamu kabisa kwamba Harmonize na Diamond Platnumz hawapatani. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba Diamond anaweza kajaza pale halafu akaanza kuchamba. Ndio mambo ambayo Harmonize ameandika hapa kwenye Insta story. Unadhani kwamba Diamond akijaza pale Mtwara ni kweli kwamba atachamba kama Harmonize alivyosema?
Nadhani huo ni mtazamo wa Harmonize kwa upande wake. Ameweza kufikiria hicho kitu kwamba Diamond anaweza akajaza pale akapokelewa vizuri na mashabiki wa pale Mtwara akaishia kuchamba. Hilo mimi napingana nalo. Nadhani huo ni wasiwasi wake tu Harmonize. Yeye ilibidi tu akunjue nafsi yake ili kuweza kumsupport Diamond Platnumz na kukubali kupanda jukwaa moja ili kumkaribisha Diamond Platnumz pale Mtwara. Kwa hiyo Harmonize mimi nimuombe tu kwamba akubaliane na kauli ya Diamond Platnumz wajumuike pamoja ili kuhakikisha wanasongesha gurudumu la kupeleka mziki mbali zaidi.
kwamba wajumuike pale,
Na Harmonize ni kweli anafanya vizuri kwenye kiwanda hiki cha mziki wa Bongo Flava. Tumeona pia mapambano yamekuwa ni makubwa kweli kweli kwa upande wa Harmonize. Kitu kingine nadhani inawezekana hizi management mbili WCB pamoja na Konde Gang kama wakikaa meza moja na kuzungumza kuhusiana na mambo ya biashara, nadhani inaweza ikawa iko poa sana.
Yaani uongozi wa Harmonize na uongozi wa WCB Wasafi pale kwa Diamond Platnumz, kwamba uongozi huu yani management zote za pande mbili endapo kama zikiamua kufanya mjadala wa pamoja wapate jibu moja, je, Harmonize awepo jukwani na Diamond Platnumz ama imekaaje? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba viongozi bado hawajakaa kuliweka sawa swala hili.
Na ukiangalia kwa sababu leo ni tarehe 7 tu mwezi wa 8 na Diamond alikuwa anazungumza na media mbali, na vyombo vya habari kwa siku ya leo. Kwa hiyo nadhani mpaka kwenye hiyo tarehe 2 mwezi wa 9 wanaweza wakafikiana hizi pande zote mbili na tukashuhudia kumuona Harmonize akimkaribisha Diamond Platnumz pale Nangwanda, sijaona pale Mtwara.
Hebu ngoja kwanza, unafahamu kabisa kwamba tangia ugomvi ama timbwili la Diamond Platnumz na Harmonize haijawahi kutokea Diamond akaenda kuperform ama kupiga show yake pale Mtwara. Je, labda kwa safari hii ambayo Wasafi Festival 2023 kwenda kuanzia mkoani Mtwara kwa Harmonize, unadhani labda Diamond mapokezi yanaweza kawa ni ya aina gani pale Mtwara kwa mara ya kwanza kabisa Diamond kwenda ukiwasha Mtwara? Je, Mtwara watampokea vyema Diamond Platnumz ama kutakuwa kuna sitofahamu kidogo ya mashabiki wa Harmonize pale Mtwara na mashabiki wa Diamond kwamba Diamond huenda akakosa mashabiki pale Mtwara?
Mapokezi mimi naamini yatakuwa ni makubwa kwa sababu ukiangalia wanamtwara wanafahamu mchango wa Diamond Platnumz ambao aliufanya kwa msanii wao pendwa Harmonize ambaye ametoka pale Chitohori Mtwara. Kwa hiyo mimi naamini mapokezi yatakuwa yako poa tu, na sidhani kama mashabiki watashindwa kuingia pale uwanjani ambako show ya Diamond Platnumz itakuwa inafanyika. Wanamtwara mimi naamini 100% wanatambua mchango wa Diamond Platnumz, na ndio maana hata hapo Harmonize amezungumza kwamba wanamtwara wote wamuunge mkono Diamond Platnumz. Mimi naamini hicho kitu Diamond atajaza na atafanya vizuri.
Sawa, na Harmonize anasema kwamba alienda kule kwao akajaza. Harmonize alikuwa anamaanisha kwamba alitoka Dar es Salaam Tanzania na akaenda Kigoma kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na uliona mapokezi ya Harmonize pale Kigoma. Sasa Harmonize anasema kwamba nilienda kwao nikajaza. Umeona hiyo comment, umeona huo ujumbe wa Harmonize huo?
Sasa hapo ndo jiulize kwamba nani ambaye anachamba kati ya Diamond na Harmonize. Maana yake Harmonize ndio ameamua kuchamba. Kwa hiyo anafikiria labda kwa Diamond Platnumz naye anaweza akaenda kule akachamba. Mimi hicho kitu mimi siamini, kwa sababu ukiangalia mziki sasa hivi ni biashara, na kitendo cha Diamond Platnumz kwenda Mtwara kwenda kufanya show inawezekana kama ulivyosema, toka Harmonize atoke pale WCB na kuanza kujitegemea, Diamond Platnumz hajawahi kukanyaga pale Mtwara. Naamini tu ni wakati na ratiba pia zilikuwa bado, naamini ni wakati tu ulikuwa hujafika wa Diamond Platnumz kukanyaga Mtwara kwenda kufanya show. Sasa hivi ni wakati wake ni ratiba tu ambayo imemfanya Diamond Platnumz kuanza kwenda kupiga show Mtwara, tena kwa festival ambayo itawashirikisha wasanii wengi tu ambao watakwenda kuperform kwenye hilo jukwaa. Kwa hiyo tutarajie wasanii wengi tu wa Mtwara. Wapo wasanii wengi tu ambao wenye majina makubwa kama akina
Pasha.
Akina Pasha, wapo akina Kibega pia nao huenda tukaona wakajumuika kwenye hilo tamasha ambalo litakwenda kufanyika pale Nangwanda. Sijaona, naamini tu Harmonize yeye aachie tu baraka zake na kuwahamasisha mashabiki zake wa pale Mtwara waweze kujumuika kwenye hilo tamasha la Wasafi Festival ambalo litakwenda kufanyika hiyo mwezi wa 9.
Sawa, la pia sawa. Na pia kitu ambacho Diamond Platnumz Simba baba lao amezungumza hiyo kuelekea siku ya Wasafi Festival pale Mtwara. Diamond Platnumz anasema kwamba anatamani ampate mwanamuziki bora kabisa pale mkoani Mtwara kama alivyo mwanamuziki Harmonize, kwa sababu pale Wasafi WCB pale hakuna mwanamuziki ama msanii kutoka Mtwara tangu aondoke mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema kwamba itapendeza sana kama atakuwa na msanii mwingine pale Wasafi, akaungana na akina Mbosso, akina Zuchu, wakina Rayvanny na wasanii wengine, msanii huyu atoke Mtwara. Kwa hiyo unadhani kwa mtazamo wako Diamond je, atapata msanii mwingine kutoka Mtwara hiyo siku ya Wasafi Festival pale Mtwara?
Mi naamini hilo linawezekana kwa sababu tayari Wasafi inajivunia kuwa na msanii mkubwa kama Harmonize, imemsapoti kwa nguvu kubwa mpaka sasa hivi Harmonize amepata jina kubwa sana akitokea pale Mtwara, na tunaamini, mi naamini kwa 100% Mtwara kuna vipaji vingi vya wasanii wengi ambao wanahitaji kushikwa mkono. Hilo pia linawezekana, Wasafi Diamond Platnumz akapata msanii mwingine kutoka pale Mtwara na akawa mkubwa tu kama Harmonize.
Nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli Harmonize ni vyema ukakunjua moyo wako kwenda kuungana na mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye hiyo siku ya tarehe 2 kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival. Kwa mara ya kwanza inakwenda Wasafi Festival kuunguruma pale mkoani Mtwara kwenye viwanja vya Nangwanda sijaona. Kwa hiyo jamaa Jackson huyu kutoka Mwanza anasema kwamba Harmonize ni vyema ungana na Diamond Platnumz pale mkoani Mtwara, yani Harmonize awe mwenyeji wa Diamond Platnumz pale mkoani Mtwara. Lakini pia
Na kingine ambacho labda Ningependa labda kuwashauri wasanii wa Tanzania kwa sasa hivi, huu ni wakati wao wa wao kuweza kuungana ili kuhakikisha wanaupeleka mziki mbali zaidi, kama ambavyo tumeendelea kuona wasanii kutoka Nigeria wamekuwa wakipiga show kwenye arena kubwa kubwa nchini Ulaya huko. Kwa hiyo sasa hivi iwe ni zamu ya Tanzania, tusiwe tu wasindikizaji hususani kwenye kiwanda hiki cha muziki. Ni wakati sasa wa wasanii kuungana ili kuhakikisha wanaipeperusha bendera kwenye level mbalimbali za kimataifa.
Sawa, lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari kutoka Keko, Dar es Salaam, Tanzania, anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz Simba Babalao anaamua sasa ama ameamua kutumia upepo, yani Harmonize kama ndio promoter wa show yake hiyo ya Wasafi Festival pale mkoani Mtwara. Kwa hiyo ni vyema Diamond Platnumz Simba Babalao asingemtaja Harmonize kuelekea kwenye hiyo Wasafi Festival pale mkoani Mtwara. Lakini pia pale niliona pale kuna comment ya mwanadada ambaye alikuja aka comment pale kwenye Instagram ya Harmonize kwamba da, kiukweli Harmonize kama umefanya makosa hivi kusema kwamba hautotokea wala hautokuwepo kwenye show hiyo ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Fahamu kabisa kwamba Harmonize amejulikana, amefahamika, amekuwa maarufu kwa sababu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo pia mtazamaji, naona nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini. Umeonaje huo ujumbe ambao unauona hapo juu? Harmonize yuko sawa kwamba hatokuwepo kwenye show hiyo ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania.